Hey, mambo vipi? Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwenye private messages, wanahisi kuna mtu anasoma message zao kwenye WhatsApp. Mimi sio mtaalamu wa masuala ya usalama kwenye mtandao, ila ninachofahamu WhatsApp inakupa uwezo kuaccess message zako kupitia website. Na hivi karibuni WhatsApp wanakupa uwezo kulink vifaa hadi 4 kuaccess account yako ya WhatsApp. Sasa kwenye video hii nitakuonesha namna unayoweza kujua kama kuna kifaa kina access account yako, na kama hutambui kifaa hicho basi kwa urahisi tu unaweza kukiondoa kisiendelee ku access account yako. Ninatumia simu ya Android, lakini procedure ziko karibu sawa hata kama unatumia iOS. Hapa kwenye simu yangu nitaingia kwenye WhatsApp na kwenye upande wa juu kulia nitabonyeza hizo nukta tatu, kisha nitafungua linked devices. Na kama unatumia iOS basi nenda chini upande wa kulia kuna gear icon, bonyeza hapo. Ukurasa wa linked devices ukifunguka, basi kama kuna kifaa kina access account yako kitaonekana hapo. Mimi ninatumia WhatsApp kwenye kompyuta yangu, hivyo hiki kifaa hapa chini ninakitambua. Endapo nitakuwa sikitambui kifaa hiki, basi nitabonyeza mara moja, kisha nitabonyeza logout. Maana yake kifaa hiki hakitaweza kupokea taarifa zangu na jumbe zangu mbalimbali kwenye akaunti yangu. Ni hayo tu. Huenda kuna mtu amelinki akaunti yako pasipo wewe kujua, basi unaweza kuangalia hapa kila wakati endapo utahisi kuna kitu hakiko sawa. Njia rahisi ya kujua kama kuna kifaa kina access ya WhatsApp yako kwenye web, basi kwenye Android utaona alama hii hapa juu. Nikibonyeza hapa nitaambiwa WhatsApp web is currently active. Maana yake ninaweza kutambua endapo connection hii ninaitambua ama la. Kama connection hii huitambui, basi bonyeza kwenye ujumbe huu mara moja na utaenda moja kwa moja kwenye ukurasa wa linked devices na kulogout kama tulivyofanya hapo awali. Asante kwa wakati wako kufuatilia video hii, na kama kuna jambo umejifunza basi hakikisha umelike na kusubscribe kwenye YouTube at Yesaya Software.